Na kundi la wasanii kutoka kaunti ya Migori limeanza uhamisho kupitia uchoraji na uhamasisho kwa mradhi kupitia uchoraji na kutengeneza maski ambazo wanazitoa bure kwa wakazi wa kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuhamasisha na kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. James Latano na taarifa hiyo.
Huku serikali kuu na serikali ya kaunti iko mbioni kutafuta mbinu za kukabiliana na makali ya virusi vya COVID-19. Vijana hawa kutoka eneo hili la Migori kwa sasa wametafuta njia mbadala ya kutengeneza barakoi na hata sabuni kwa bei nafuu ili kuwasaidia kuangamiza ugonjwa huu.
Tukionyesha what we are doing to help the situation, inatupatia motisha, we should continue doing this, and also ina encourage other people out there.
Before, we use the liquid soap we were making to sell it. But now we want to use it so that we can give the people for free.
Wasanii hao ambayo hapo awali walikuwa wakitengeneza sabuni na kuuza ili wajikimu nayo kimaisha, kwa sasa wameamua kusitisha uuzaji wa sabuni na kusambaza sabuni hayo bila malipo ili kusaidia kuimarisha usafi kama mojawapo wa njia ya kupunguza makali ya virusi vya korona.
Product we are making is to help the people sanitize themselves against the pandemic that is taking place right now. So with this, we can help in sensitizing the need of cleanliness so that when we do with the main thing, that is touching the nose, mouth and eyes, it can prevent the virus from us contacting it.
So this initiative is aimed at preventing the spread of this disease. Doctors can do a lot in as far as treating the patients. But if you don't cut the transmission at the community level, then the government will have a lot to do.
Vijana hawa wanaamini mbinu ambayo kwa sasa wanatengeneza katika eneo hili ikitiwa maanani na serikali kuu na serikali ya kaunti, basi itakuwa mojawapo wa njia ya kudhibiti makali ya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Migori, Latano James ndo langu jina.